Kwa hiyo fatwa, na hapa tunazungumza ni fatwa ambazo zinaendana na mazingira. Kuna fatwa haziendani na mazingira. Fatwa hiyo ni hukumu yake ni hiyo moja tu moja, mazingira yote. Hizo zipo zile usul. Kwa mtu hawezi kusema kwamba kwa sababu Tanzania tulivyo sasa hivi tusiswali swala tano, eti mtu anabadilisha fatwa. Hapo hakuna kubadilisha fatwa, wewe unavuruga. Lakini ziko fatwa ambazo zinategemeana na mazingira, zinategemeana. Kwa mfano, masala ya mwanamke kuendesha gari. Katika baadhi ya nchi katika miaka iliyopita ilikuwa mwanamke kuendesha gari ni haramu. Kuna baadhi ya mashekhe wa Tanzania nao wamekuja na fatwa hiyo, wanaitoa Tanzania mwanamke kuendesha gari ni haramu. Leo fatwa imebadilika kule, kwamba kule sasa hivi mwanamke kuendesha gari ni halali. Lakini wale waliosema ni haramu mwanzoni walikosea? Hawakukosea, walitoa kulingana na mazingira yao waliokuwa nayo wakati ule. Mazingira yamebadilika, fatwa imebadilika. Wewe ulioichukua fatwa ile ukaileta huku kwenu, mazingira yako yalikuwa sawa sana kule. TV zilipoingia, TV zilikuwa haramu katika baadhi ya nchi. Mashekhe wanakataza kabisa Muislamu kuwa na TV ni haramu. Ikaenda baada ya muda TV zikaruhusiwa baada ya mazingira kubadilika. Kuna mtandao hii internet imeingia, watu wakisema ni haramu. Lakini yote ni wakati mazingira ndio yalikuwa yanahukumu. Zimeingia TV katika baadhi ya nchi, hakuna TV hata moja ya Kiislamu. TV zote zinatoka nje, ni mamiziki na masinema na uvurugu vurugu. Hakuna hata fikra ya watu kwamba wataanza TV ya Kiislamu. Sheikh akiulizwa TV ni halali ni haramu, unafikiri Sheikh atasemaje? Atasema ni haramu tu. Lakini TV sasa kuna TV za Kiislamu, kuna TV za Qur'ani masaa 24, kuna TV za mawaidha masaa, kuna sheikh atakuja kusema kwamba TV ni haramu. Mazingira yamebadilika, fatwa inabadilika. Sasa fatwa inakuwa na tafsiri. Hivi ndivyo watu wanavyotofautiana, ndio sababu zilizowafanya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutofautiana.